Mama kutoka kule Kiambu. Huyu mama anaongea kwa redio kama kitu ingine. Makofi kake. 1, 2, 3. Naona pia ndugu yangu kutoka Kiambu, kijana mkakamavu kabisa, pia yeye amekuja hapa. Ndugu yangu, karibu sana. Nyote mumekaribishwa hapa. Sasa bila kupoteza masaa, nataka nimuite ndugu yangu kutoka Nairobi, kijana mdogo yule mnasikia kwa TV, ndugu yangu JALANG'O. JALANG'O mwenyewe, JALANG'O mwenyewe. Ye, karibu sana ndugu yangu. Huyu ni rafiki wangu wa roho.
Abantu ba Kitutu Chache North, Mbiamore, Mbiamore, Warosire, Warosire. Very good. Omuchumbe wenyu Jafo nomuisani one kabisa, rafiki yangu wa karibu sana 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 sana.
So we are suggesting.
Kabla sijaongea, wacha nichukue nafasi on the same protocols. Deputy President, our CS of Education is here with us and all the leaders present. Jafo aliposema tunakuja huku, nilisema lazima nifike kwa sababu mimi na yeye tulipoingia bunge kama first term, mimi nilichaguliwa kwa chama cha ODM, yeye akiwa amechaguliwa na UDA, lakini yeye ndio akakuwa rafiki wangu wa karibu zaidi. Wakati nilikuwa na harambee ya wamama siku kama leo mwaka uliopita, yeye mwenyewe alifika hapa na nilisema lazima nifike mapema. Jana niliingia hapa mapema nikalala hapa Marani, pali inaitwa Marani Simba Lodge. Mnajua Marani Simba Lodge? Sasa nikiwa hapo ni pali ndogo hivi, nikapata kuna baraza fulani inaendelea, watu kama 12 wamekaa kando hivi wanaongea. Nikasema wacha niweke masikio yangu karibu nisikie ni akina nani. Kumbe ni baraza ya Abarogi, ni wachawi walikuwa wamekaa hapo ndani wanaongea, wanasema vile Jafo amewaharibia kazi, ni wale wa kukimbia usiku, kwa sababu Jafo ameamua kila pali stima, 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 stima. Sasa pali ya kufanya kazi yao ya usiku ya mbio hakuna. Alafu hapa chini banda, unajua Jafo ameweka hii stima yenye ukikaribia ndio inawaka. Sasa ukikanyaga chini ndio inawaka. Na amesema tena kwa budget inaongezwa stima hapa Kitutu Chache North ikue inawaka yote. Barabara pia nimeona amemaliza pale. Yaani ni jamaa first term, na sisi wengine hata tutapitia huku siku moja kuangalia vile anapanga kazi. My friend Jafo, thank you so much for honoring me and making sure that I can come here and be with your people. Watu wa Kitutu Chache North, nikirudi Lang'ata nisalimie watu wa Lang'ata. Wapi salamu za watu wa Lang'ata? Asante sana. Na mmoja wao yuko hapa, mimi ndio mbunge wake, deputy president wetu anaishi kwangu Lang'ata. Mimi ndio mbunge wa rais wetu William Ruto anaishi kwangu wapi? Lang'ata. Mimi ndio mjumbe wao. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nimeleta mchango wangu wa 100,000 Kenya shillings.
Huyu ni ndugu yangu anaitwa JALANG'O. Amesema alilala hapa Simba Lodge. Siko sure kama ni ukweli, lakini kama ni ukweli, naomba Mungu haujatoka na mtu hapa kwa sababu najua bibi yako.
Asante sana. Unajua Jafo, nilikuwa namwambia mimi nilifanya kazi huku kwa muda mrefu sana hapa Kisii. Nilikuwa nafanya ile kazi ya polio Ile ya kuchanja watoto nilikuwa nabeba ile mzigo kwa mgongo. Tulikuwa tunatoka pale naitwa Nyandoche Ibere, alafu tunaingia Nyansiongo, alafu tunakuja Metamaywa, tunakuja Keroka, tunaingia Ichuni juu, tunaingia Mabuko, na kuja paka Gianchere, paka Keumbu, paka ndani ya Bosongo hapa. Sasa hapa nikiwa niko nyumbani. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tunataka kukushukuru Mheshimiwa Jalango kwa sababu ulitusaidia hatukupata na ugonjwa wa polio. Mungu akubariki zaidi. Sasa ninataka nimuite ndugu yangu Mheshimiwa kutoka Nyaribari Masaba, Nyaribari Chache, Mheshimiwa Zaheer Jhanda, kijana mdogo mweupe. Niliwaambia huyu ako na pesa zote, pesa zote, pesa zote. Karibu ndugu yangu Mheshimiwa Zaheer Jhanda. Huyu tumetoka naye mbali.
Wewe unaona mimi ni mfupi sana, inua juu kidogo. Asante sana. Na wakwanire mbiamore. Mbiamore naende. Wacha tusalimiane kwa hewa, tusalimiane. Mbiamono sana. Your Excellency, the Deputy President, waziri wetu, Father, viongozi wote wenzangu ambao wamekuja hapa siku ya leo kwa fujo, kwa kusaidia kuchangia hii kanisa. Kwa majina ninaitwa Mheshimiwa Zaheer Jhanda, mimi ni mbunge kutoka Nyaribari Chache. Nimefika hapa kwa sababu huyu ndugu yangu Mheshimiwa Jafo ni rafiki yangu wa karibu sana, ambaye huwa mara kwa mara ninamuita huko kwangu, anakuja na ananisaidia. Kwa sababu leo tuko na viongozi wengi ambao wametoka mbali, mimi sitasema sana. Leo tutawapa wageni wetu nafasi waje waseme, kwa sababu mimi niko nyumbani na nitakuja siku ingine niseme. Lakini kabla nimalizie, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwanza kabisa sisi kama jamii ya Wakisii tunataka kumshukuru Rais William Ruto kwa kumchagua waziri wetu Mheshimiwa Migosi Ogamba kwa hiyo nafasi ambayo amekaa kama waziri wa education. Asante sana kwa hii serikali yetu. Ya pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, unajua kwamba Tario Muhindi ncheno Mogusi. Your Excellency, unajua dawa ya deni ni kulipa, si ndio? Mheshimiwa Naibu Rais alikuja kwangu mara mbili kunipigia debe na akawaambia watu wa Nyaribari, huyu kijana nimepima, nimeona atakuwa mjumbe, mumpatie nafasi awe mjumbe, na watu walikubali. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais ulisema kwamba nikichaguliwa nikutafute siku moja utakuja. Kwa hivyo leo, kwa sababu uko katika Kisii yetu, ninaomba nikualike siku moja uje uchangie makanisa zetu za Nyaribari Chache pamoja na vijana na akina mama pale. Ya mwisho, Mheshimiwa Naibu Rais, mimi nataka kukuambia tafadhali, ukimwona rais mwambie mjumbe wa Nyaribari Chache amesema asante sana kwa sababu toka nichaguliwe safari hii serikali ya Rais William Ruto inaanza kujenga barabara ambaye imekuwa ikitusumbua Nyaribari Chache, barabara ya lami watatangaza in the next one week. Asante sana Mheshimiwa Naibu Rais. Bas, kwa sababu leo tumesema tuko na viongozi, nimemwona leader wangu wa Senate Mheshimiwa Aaron Cheruiyot na wenzake, asante sana. Na kwa sababu huyu ndugu yangu Mheshimiwa Jafo omonto oyo no musani one sana akamumuraka no musani one sana. Kwa hivyo wewe mheshimiwa, mimi kwa sababu ni mtu mdogo sijajipanga, nitapatiana shilingi Nusu milioni 500,000 kwa Mheshimiwa Japheth Nyakundi. Asante sana. Kwa hivyo hii ni shilingi 200,000 na ninamwongeza 300,000, inakuwa nusu milioni, tampatia huyu ndugu yangu. Asante sana, Nyasaye abasesenie biamono sana.
Otoire 500,000, nusu emilioni. Ng'akibawateba, ng'akibawateba. Tinabatebi omonto nabwate besa, tinabatebi nabwate besa, nende nomosani one nakia abanyari bari bamochorete abwate enkoro engiya se. Sasa nataka niende mpaka kule Nyamira tena nimuite ndugu yangu sasa kwa haraka haraka, ndugu yangu wakili jirani, Mheshimiwa Steve Mogaka. Ile barabara ya Mheshimiwa Naibu wa Rais hiyo inatengenezwa ambaye rais alianzisha, inaenda mpaka kwake na inaenda mpaka kwa Mheshimiwa Kibagendi. Sisi ni watu wazuri, tunasaidia mpaka majirani. Karibu ndugu yangu Mheshimiwa wakili.
Abakristo murega, tumsifu Yesu Kristo na milele na milele. Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Waziri wetu, Mheshimiwa kiongozi wa super majority kule Senate, wajumbe wenzangu, Father Majina Mogaka, na kule kwangu ni West Mugirango. Nimeleta salamu ya parish yangu ya Nyamira ambao ilinihubiria na Father Masese nkobwata murama iga Father Masese ne parish chionsi ya Nyamira. Nashukuru Mungu kwa sababu nimeweza kufika. Nimekuja kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kuwa huyu mjumbe wa Kitutu Chache North ni mtoto wa sister yangu Milka. Iwo moiwete ngoyo no moigwone. Oroche tagweti sobo ng'ina. Lakini achira egekogera oyo gagwete aba West Mugirango alias mamumu aba aruete. Ya pili, nimekuja kwa sababu mimi ni mcha Mungu na nimesema wakati mnajenga kanisa yenu, sisi watu wa West Mugirango tutakuwa na nyinyi. Na ndio sababu naomba wakati mwafaka nishukuru Rais wa Kenya kwa kumchagua my professor of law Professor Kindiki kuwa naibu yake. Tafadhali shangilia Deputy President wetu na makofi ya heshima. Yani akaro wetu mwalimu wansometi ale Deputy President yeyere buya gosere bobe. Ere buya gosere bobe. Alafu amanye gocha gochanga au mwanafunzi oyenta hiyo. Komosabera more eserikali ya emiaka yetigarete ebere bakore gase banyegerie ense n'amagenderero. Sababu yangu ya mwisho ya kuja pia ni tuungane tushukuru Mungu kwa yale maendeleo ambayo tumepata sisi kama viongozi. Nje West Mugirango igona agenda ngatobo alimo lyoka iga chisukuru chikaba chie chire international mpaka bakaanza kunda mabuna lichumbe gaki moko na mubakani abantu bali bakunda manga lichumbe bagendere konda maigo tigankora sogoteba nga you are extremely lucky abantu ba Kitutu Chache North, you are extremely lucky to have an MP like Japheth Nyakundi. And I want to pray that you continue electing him, and I want to encourage you, Omoigwa, continue working with the government. And as long as you are the national treasurer of the ruling party, as long as you are the face of government here in Gusii, no bomo bwogosoki chibesa chiria 4 trillion shillings chie budget chigotangaswa kero mutienyi sita.
Bomombo iyo bogotoirande onye ntori kobeka epipe tosoki chibesa chiria nenchera yoka yo kabere ero na kobeka epipe nonye nekera akorosia epara eria ya elami igekogenda yasoka bumburia yagenda paka eike bonyunyu. Igo mogoteba ng'a ntige ase epara eyio ere ngende goaka eriogi goakera abanto chinkobi ba mambi na mambi ende. Tiga Nyasaye abasesenie bwate esadaka yane na inche nakoretera 30,000 shillings echinde.
Oletire 30 ngakiboteba. Mbia mono wakili. Sasa nataka nilete hao vijana rafiki zangu wote, form ones wenzangu, Kororia wa Moradha wote tukuje hapa mbele. Tukuje hapa pamoja, Mheshimiwa Kororia, Mheshimiwa wa Moradha, tukuje hapa, tukuje hapa. Ndio tupige mara moja, naomba. Nasikia masaa imekuwa mbaya. Wakijitayarisha kwa sababu wamekuja saa hizi, nataka nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Alpha Miruka tafadhali. Sasa masaa mbaya, dakika mbili mbili.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele, amina. Bwana asifiwe. Ramborango iga. Bwana asifiwe sana. Abagetutu amoro. Amaene moro. Omochumbo ina kiakorokwa. Chaveti. Chabo. Na chita kanyoro mwana. Ng'aki mokoro mwana oyo. Your Excellency the Deputy President, the Minister and all protocol observed. Tuko na waheshimiwa wengi sana tumekuja kuwasaidia mchango. Mimi naitwa Alpha, mimi ni mbunge wa Bomachoge Kisii hapa, omwana wa pastor, omwana wa mwalimu. Tinje tukuli mang'ana mange. Ndage tuzigera abageni batatebia mang'ana, but ndate kubatebia ring'ana erimo ri'eng'encho. Number 1, anche oyo omino buna bwianchete aye omonyene. Number 2, anche Nyasaye ne enkoro yao yonsi. Number 3, anche serikali ero bono no tokoragera korwe. Saya make aya chafu njwa. Echi 50,000 kurunge ni
Mheshimiwa Alpha Miruka korwa Machoge Chache Otebiro Toire eri 50 ngakiboteba. Niko na rafiki yangu hapa, kabla niite engineer, niko na rafiki yangu hapa anaitwa Yusuf. Huyu Yusuf yeye haongei, lakini amekuja kutusupport. Ni rafiki yangu sana, ametupatia 500,000 Kenya shillings. Half a million Kenya shillings. Ni rafiki yangu sana, amekuja kutusupport. Sasa nataka nimuite Engineer Oscar Sudi aje. Haya, naona kama program imebadilika kidogo. Sawa sawa. Sasa kabla vile waziri anaendelea kukuja nje, ntagete we support this government because this government has already shown us enough support kama watu wa Kitutu Chache North. Barabara hii serikali imetengeneza. Stima tuko na over 500 million ya stima kwa hii constituency. Ile mkataba rais ameweka na watu wa Kenya ni maneno ya elimu ambaye ameandika walimu. Ile maneno ya ukulima, bei ya kahawa imepanda, bei ya majani chai imepanda. Mwaka huu hatukuagiza sukari hata tone moja kwa sababu ya ile mipango rais ameweka. Tuliwaambia maneno ya universal healthcare. Rais amejumuisha kila mtu katika mpango huo. Maneno ya masoko, maneno ya housing. Mimi nawaomba tushirikiane na serikali hii kwa sababu serikali hii ile mambo ilituambia inaendelea kufanya. Yule ambaye atapinga serikali hii ataipinga kwa sababu labda anachukia naibu wa rais, hapendi sura yake ama hapendi sura ya rais. Mimi naomba tushirikiane tokole gasiamo. Mbarenga banchire ngokora tore gasiamo. Mbarenga banchire ngokora tore gasiamo. Aendetere chibese chiane au wajumbe wakiendelea kuja, nikipatia waziri. Nipatie hiyo pesa yangu hapo.
Tokorangeri bonsi.
Kuja, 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 kuja. Abantu baminto nabakwani mwensi mbuya more. Mbuya more naende. Imogogete abageni bachira iga rero. Imogogete kabisa. Asante sana. Your Excellency, the Deputy President, the Leader of Majority in the Senate, all the MPs here present, our father, Ignatius, who is the host of this function, my area MP, Japheth. Nataka kuchukua nafasi hii kusema ni asante sana kwa kupanga hii function. Mimi nakumbuka Julai 2022 tulikuja pale kanisani tukaombewa tukitafuta kura. Na father akasema anataka kanisa ijengwe. Na tukasema tutarudi huku tufanye hii mchango. Sasa naona hiyo ndoto imetimika kwa sababu wageni wamekuja hapa wengi ili tufanye hii mchango. Mnafurahi? Mnafurahi? Ila 2022 sisi tulikuwa tunatafuta kura. Jafo alikuwa anatafuta kura. Hii kiwanja hii mahali tumesimama tulikuwa hatukubaliwi kufanya mkutano yeyote hapa. Kwa leo kukaa hapa ni miujiza ya Mungu. Ni miujiza ya nani? Na kwa sababu hiyo tumesema lazima tukuje tusaidiane ili tujenge kanisa. Sitakuwa na mengi leo ya kusema isipokuwa kusema ni asante serikali kwa ile kazi nzuri tunafanya. Mnaelezewa vile haijawahi kufanywa from 1963. Thing that is being done here now. For a long, long time we were missing those things. Hii serikali imetuchunga. Imetuchunga na inaendelea kutupatia maendeleo. Ndio sababu tukafanya mkutano, tukasema sisi wote kutoka vyama wote hapa Kisii tufanye kazi tukiwa pamoja. That is why we are all here from all sides of the aisle. Watu wa ODM wako hapa, watu wa UPA wako hapa, watu wa Kenya Kwanza tuko hapa, na tunaendelea kufanya kazi pamoja kwa sababu maendeleo ndio tunataka. La mwisho ndio niite Deputy President ili awasalamie na oh, okay. Ndio niite Oscar Sudi ndio amwalike our chief guest. Ni kusema hivi, juzi nilitangaza kwamba certificates za wanafunzi zile ambao walimu wako nazo shule wana hold zikuwe released kwa wanafunzi wote. Tulisema certificates ile ambao walimu wanashika zikuwe released kwa wanafunzi, na ile siku nilipeana imeisha. Kutoka next week tukipata ule mwalimu ambao hajatoa ile certificates tutamchukulia hatua. La pili, certificates ya 2024 KCSE zinatolewa this coming week. Tafadhali walimu, ita wanafunzi wakuje wachukue hizo certificates ili waweze kupata kazi na kuendelea na maneno mengine. Ya mwisho, tunaendelea kuenroll wanafunzi wale walipata C+ and above kwa university. Kwa tuliweka mpaka tarehe 30 ya hii mwezi ndiyo itakuwa ya mwisho. Tafadhali ambia wale wanafunzi ambao hawaja apply, wa apply kwa universities kwa sababu kwa saa hii tuko katika 72%. Tafadhali kama huja apply, mjaribu mfanye application ndio msifungiwe nje. Kwa hayo machache nataka kualika Bwana Oscar Sudi akuje aongee, alafu aalike mheshimiwa wetu. Na ile timu yangu mnaweza kuniletea hiyo pesa yangu na mimi nitoe.
Kabisa. Oh. Nikusaidia kushika. Haya, wewe leta pesa waziri haraka. Pesa ngapi?
Hiyo ni 450,000. Na huko principals pia wametoa 131, total is 581.
Haya.
581.
Mupigie waziri makofi moja.
Watu wa Kisii, kwani mko na njaa? 400,000, 500, 550,000. Asante sana.